Wanavyonita Jojo, Jojo, naghadhibika Jojo, Jojo.
Mume wangu, uko sawa kweli? Maana toka jana nakuona kama una mawazo hivi. Kuna tatizo?
Kuna wakati nafikiria vitu vingi kwenye akili yangu. Unafikiri nikiwa kama mwanaume ambaye nakupenda na natamani niendelee kuwa na wewe, lakini hali yangu ya maisha nafikiri unaiona. Hofu yangu kubwa kwamba hivi nitaendelea kukuona kwenye macho yangu.
Brian, hauna sababu ya kuogopa kwa sababu siku zote nitakuwa upande wako. Nitahakikisha kila ambacho unakifanya wewe, mimi nakupa support yangu yote. Kwa hiyo mawazo ya kwamba hautanipatia mimi furaha, naomba uyatoe kabisa.
Niambie shemeji yangu. Shemu, ongea kama uko sawa.
Shemeji, ina maana kumbe wewe unajua kila kitu lakini ukaamua kunificha, si ndio?
Kuhusu nini shemeji?
Wewe unajua fika kama Sancho ananihisi mimi natembea na wewe, lakini hujaniambia chochote.
Shemeji, ilikuwa ni vigumu sana mimi kuweza kuropoka asubuhi asubuhi. Ikiwa ninaotuhumiwa ni mimi kwa natembea na wewe. Sasa hata kama ningeweza kukuambia wewe, usingeweza kunielewa shemeji. Ningefanyaje unafikiri? Hata kama ungekuwa wewe ungefanyaje?
Shemeji, unajua fika kwamba mimi na Sancho harusi yetu ilikuwa ni jana, na mpaka hivi ninavyoongea nimepoteza kila kitu. Nimempoteza Sancho, nimepoteza furaha yangu, nimepoteza na ndoa yangu pia. Afu unachukulia kawaida tu.
Shemeji, mimi nafahamu sana fika kuwa Sancho amebadilika. Hii dunia mimi naiona inazunguka, simuelewi Sancho, sikuelewi wala sijielewi mimi mwenyewe, sielewi chochote yani kuanzia sasa hivi.
Naomba nikwambie kitu. Nimepoteza ndoa yangu, nimepoteza furaha yangu, nimepoteza kila kitu unachokijua wewe kwenye maisha yangu. Naondoka, ila sitajali chochote.
No, wewe ni mwanamke ambaye umenipa furaha. Ni mwanamke ambaye yani umekuja kunipa heshima kwa yale yote ambayo nimepitia. Lakini wewe ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye unahitaji matunzo, unahitaji kumwagiliwa maji kama ua. Lakini mimi sina pesa. Hichi kitu mimi kinanikwaza, mimi sina kazi. Hivi angalia kama jana tulivyolala, tumekunywa chai tu. Hichi kitu kinaniumiza sana.
Mume wangu, hata usijali. Mimi nikuahidi tu kitu kimoja, iwe jua iwe mvua, kwa nyakati zote za shida na raha, mimi nitaendelea kuwa na wewe.
Nafurahi kusikia. Nenda basi kaniletee t-shirt yangu niende kijiweni.
Ah, unatoka eh? Basi sawa, ngoja.
Kuja ndani mara moja.
Iko juu hapo, angalia juu hapo, si kwenye kamba, siko wapi?
Sawa.
Hauioni?
Ah, nimeiona mume wangu.
Poa basi baadaye.
Haya, kazi njema basi.
Ngoja ni.
Sawa. Bye. Niletee zawadi.
Hamna. Poa.
Nyenja, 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 muda wote unakuita usikie. Uko umelala ni? Samahani, nilikuwa naomba tuketi pale na maongezi na wewe kidogo.
Mimi?
Sogea huku. Nyenja, samahani, nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji nikuombe, na ninaomba hichi kitu unisaidie sana, maana ninahitaji nacho. Unajua sababu ya wewe kuletwa hapa nyumbani kwetu ni ili unilinde mimi, ila wewe nahitaji uwe msaada wangu mkubwa sana. Mi kuna kijana nampenda
Jua wanangu atuambie ni mtu. Hii tuna wiki ya pili sasa tuko maskani tumekaa. Tumekaa.
Amini mwanangu.
Hapa mna hata kinachoeleweka yani. Mimi sijaelewa kabisa yani mazingira hapa mtani tunakuwa.
Unakumbuka jana nilikwambiaje mwanangu?
Yeah.
Si vijana wangu tunazingua kishenzi mwanangu.
Oya wanangu vipi? Oya kama kawa. Oya fulu. Naona mmetulia maskani hapa mnanyonya cha kunyonya. Nasikia sasa. Oya, oya mwanangu wewe. Oya mwanangu kuna mchongo hapa. Nataka tufanye mchongo wa pesa.
Sema ujue mwanangu anazingua.
Msikiliza kwanza mwanangu, hata mchongo unajua kuna mtu namsikiliza kwanza.
Nisikize nikwambie, nisikize kwanza baba. Mimi nishaenda kupiga naye mchongo afu mwisho wa siku huo mchongo kawafamba, unajua.
Sikia mwanangu.
Oa.
Huyu jamaa anapendaga mimi kunikataa. Wewe mimi sasa nataka kuambia ukweli. Yaani mchongo ambao sasa hivi nataka ni mchongo ambao nakupa sasa hivi ni mchongo wa hela. Yaani huu mchongo kama tukipiga ni mchongo wa hela.
Nasema mchongo wa hela hii hapo.
Kwa mchongo wa shilingi ngapi?
Sikia, huo mchongo kama hivi.
Uhakika?
Unatoka uhakika.
Mchongo uhakika?
Uhakika.
Uhakika mwanangu?
Uhakika babu.
Usiokaa mchongo kama ule tuliopiga siku ile kule mwanangu afu kanimeusha ujue.
Wewe niamini, nisikilize vizuri. Huu mchongo ni uhakika. Afu mchongo wenyewe tunaenda kuupiga jioni.
Ya leo.
Jioni ya leo.
Ila
Tumaliza mchongo wetu, mambo fresh. Huu mchongo tunatoka.
baridi mwanangu. Unafanyaje?
Sasa utani nyuma ondoka ujue macho na cha maskani hapo umeelewa.
Wewe mwanangu usiwaze.
Nyuma ondoka macho maskani.
Wewe usiwaze. Sisi tunakuja, sisi tunarudi, sisi tunarudi.
Unaona au sio? Oa mwanangu, wageuke hawa.
Oya. Haina noma mwanangu. Haina noma.
Warudi hao, wapo wa familia dua.
Haina noma. Oya.
na ninahitaji niwe na wewe kila mara, lakini babangu ameweka pingamizi kubwa sana kiasi kwamba mimi imekuwa ni ngumu sana kukutana na huyo mtu, na ndio mpaka akasababisha hii kuweka wewe mlinzi. Ila leo hii nakuomba mlinzi wangu, nikiwa natoka unistiri, baba asijue. Nyenja, mimi nampenda sana mpenzi wangu, lakini nakosa uhuru kutokana na ulinzi ambao nimewekewa. Ombi langu ni hilo tu kwako.
Hivi unafahamu neno uaminifu? Duniani hakuna chuo cha uaminifu, lakini mimi ni mwaminifu. Hivi umeona haya majumba ya baba yako, magari hayo? Mimi babako hajaniamuru nialinde hayo magari au manyumba hayo. Baba yako ameniamuru nikulinde wewe. Uaminifu.
Ninamheshimu sana baba yako na siwezi kufanya hicho unachokitaka wewe. Kwa ufupi, ile ombi lako limeshindikana. Uaminifu.
Ninja, tafadhali nakuomba. Nakuomba kama kijana mwenzio.
Uaminifu wangu hauna ukijana, uaminifu wangu hauna uzee. Sasa lile geti pale naomba liogope kama kituo cha kupima korona.
Ninja.
Hivi huyu Ninja yeye anajiona nani? Anajikuta ni mlinzi mzuri sana, na kauli yake ya kwamba uaminifu, uaminifu. Nataka nione kama kweli yeye ni mwaminifu, ataweza kuruka kwenye mtego huu. Ninja, tuone kama utaweza kutoka kwenye huu mtego.
Shemeji yangu, nilikuwa natoka ujue. Lakini kwa sababu umekuja shemeji yangu, kajua shemeji ana mapya. Ah, nakusikiliza, ongea shemeji yangu.
Hivi Tobi, unajua kwamba sababu ya kuvunjika kwa ndoa yangu ni wewe?
Vipi shemeji?
Nimegundua kwamba Sancho anahisi kwamba mimi natembea na wewe. Amekuwa akinitukana, amekuwa akinidhalilisha. Kila ninapokutana naye wimbo wake ni mmoja tu, kwamba mimi natembea na wewe, kitu ambacho mimi sijawahi kufanya kabisa.
Pole sana shemeji. Misukosuko unayokutana nayo wewe, hata mimi nakutana nayo. Sancho kabadilika, sijui kwa nini. Kwa hiyo unapozungumza shemeji yangu, wala mimi siwezi nikakupinga kuona msingizia, kwa sababu mimi nakutana nayo misukosuko mingi sana kupitia Sancho. Hadi namuogopa. Nasema huyu ndo alikuwa rafiki yangu yule au mwingine. Niseme tu pole sana. Inabidi si tukazane kufanya maombi kwa ajili yake. Maana kabadilika sana Sancho. Unielewa shemeji yangu?
Nimekusikia, lakini mimi sijajia hilo. Hayo mambo yote na matusi yote ambayo Sancho ananitukana, lililonileta kwako, ninahitaji kwamba hizi dharau zote na kejeli zote ambazo Sancho ananitukana na anahisi kwamba mimi natembea na wewe, nataka tufanye wewe kweli.
Unamaanisha nini shemeji?
Namaanisha kwamba nahitaji mimi na wewe tuwe wapenzi. Tena kwa kulithibitisha hili, kwa sababu haujaoa, nataka unioe kabisa.
Shemeji, hilo jambo halitawezekana. Halitawezekana kabisa. Mimi nakuheshimu sana shemeji yangu. Lakini vile vile Sancho mimi nimetoka naye mbali. Ni rafiki yangu wa muda mrefu, sitaweza kufanya kitu kama hicho.
Urafiki gani unauzungumzia wewe? Hivi angekuwa ni rafiki yako kama unavyosema, angekuwa anakusakama kwa maneno makali, angekuwa anakutuhumu kwamba unatembea na mimi?
Nakuomba. Nakupa muda wa kufikiria. Ila nitakapokuja tena, nahitaji unipe jibu zuri.